Kachukua mwanangu nikaweka. Ile namchukua mtoto kumweka mgongoni, mtoto akanyosha miguu, akanyosha miguu na mikono. Kabidi nifanye nini? Mama mkwe akaninyang'anya yule mtoto. Nikamwambia naombeni mtoto. Nikawa kama vile akili
Imesharuka tayari.
nikachukua mtoto nikamweka hapa. Mtoto akawa kama vile anatafuna kitu. Nikahisi labda ana njaa. Kulikuwa na wagonjwa pale, nikamwambia jamani, naombeni nipo mnisaidie ka nini? Ka chai.
Chakula, chai.
Chai. Ikabidi nichukue nini? Ile chai. Wakampoza. Hapa nakumbuka alikuwa amesimama upande wa huu mume wangu. Hapa alikuwa amesimama kaka yake na mume wangu. Hapo alikuwa amekaa mama mkwe. Wengine walikuwa nje ya hodi. Kama watu 20 nao walikuwa nje ya hodi. Nikachukua ile chai kapoza, nimemkalisha tu hivi mtoto. Nikamnywesha chai ikapitiliza ya kwanza. Kanywesha chai mara ya pili karudi. Ile nang'ang'ana mnyweshe mara ya tatu, naona mtoto anang'ang'ana na kakamaa sasa hivi ananyosha miguu. Sasa kipindi ananyosha miguu nawaza hivi kwenye filamu watu wanaokataga roho ndogo wanafanyaga, yani ile na bado akili inawaza vitu kama hivyo. Nikashtukia kama kauli ya mtu inatoka. Mama mkwe anamwambia kaka yake na mume wangu, mtoe huyo mtoto nje ya hodi. Mtoe, mnyang'anye huyo mtoto, mtoe nje ya hodi. Kwani yani bado yani kama vile nikawa yani na koroga koroga kichwa changu. Nasikia tena, nasikia shemeji amchukua yule mtoto amemkumbatia, anafanya nini? Analia. Yani ikawa kama vile kwa kweli kaka nilipigwa kama mwili umekufa ganzi.
Yaani huelewi.
Sikulia. Kitendo nilichokuwa nalia toka mtoto anaugua. Yani hiyo hapo sikulia kitu. Yani nikawa kama vile katuni fulani limewekwa, ninaona huyu maruweru huyu anaongea, huyu analia, huyu naye mume wangu nasikia analia.
Huyu anaenda, huyu anarudi.
Yani ikawa kama vile
Umefika bumbuazi yani.
nikasimama, nikasikia mtu anasemaje huyu anaanguka, yani nikajikuta nimeshuka nikiwa mzima mzima. Yes, sijapoteza fahamu. Yani nilikuwa kama vile kwa kweli yani sijielewi elewi. Yani nikawa mbona ni mtoto hao wanalia. Baadaye nikamuuliza mama, kwani hao wanalilia nini? Kuna shida gani? Yule dokta, nikasikia kauli ya dokta ananiambia, huyu hayupo sawa. Hayupo sawa. Baadaye mimi nikamwambia, yani hata ile neno kusema hivi labda kuna mtoto pale nilikuwa naye, yani ile neno likawa halimo kichwani. Ninawaza nina mtoto mzima. Afu nikamwambia shemeji, naomba mwanangu mimi nikamnywesha chai. Yani ikawa kama vile akili imeruka. Nikachukua mtoto. Baadaye mama mkwe akaja akaniambia, Mwenga kama huyo ni mwanangu. Yani Mwenga maana yake nahisi umeelewa maana ya Mwenga. Yani mkwe.
Bado mkwe, mkwe. Kiruga.
Maana wale Kiruga wakikelewe, maana mume wangu ni mtu wa Ukerewe. Wanaita Mwenga.
Nani mkwe?
Kama yule mtoto ni wa kwetu, namuomba huyo mjukuu wangu nibebe mwenyewe. Nikamwambia chukua huyu hapa. Yaani kwa hasira tu, chukua huyu hapa. Shemeji akamwambiaje? Shemeji akamwambiaje? Huyu ameshachanganyikiwa. Mpeni muda. Mama mkwe akachukua yule mtoto akamfunga mgongoni. Akamgeuza hivi ubavu. Shemeji alikuwa na pikipiki yake amekuja nayo, akakaa mbele. Mama mkwe akakaa katikati. Mimi nikakaa nyuma, nikaambiwa nikae nyuma. Lakini ninaenda sijalia. Yaani kama natembea yani sijielewi. Nikaenda. Sasa shemeji yangu alikuwa akiendesha, tunarudi sasa wapi?
Nyumbani.
Kutoka Kakobe kwenda wapi? Mimi najua tunarudi Buliaelu, mtoto akaendelea na matibabu, tunaenda ukweni kabisa. Naona shemeji anaendesha pikipiki, maana wale wenzetu kule wanaliaga kama wanawake. Analia njiani. Maana yule na mama mkwe wanalia.
Shemeji.
Hivi nawauliza, hivi nyinyi mnalilia nini? Mama mkwe nasikia anasemaje Kiruga? Unwatele mno, yani manake huyu sio mtu sasa hivi. Yani mimi sio mtu sasa hivi.
Mumeo wakati uko wapi hapo? Yuko pale pale.
Wenyewe wako nyuma wanakuja na usafiri, maana walikuwa watu wengi pale hospitalini. Kwa hiyo mimi na mama mkwe Na maiti pamoja na nani?
Mlitangulia.
Na shemeji yangu.
Mm. Wakati mtoto ashakufa tayari.
Alishakufa. Sasa kwa akili yangu mimi najua bado mtoto mzima.
Mzima.
Na nikijua tunaenda moja kwa moja hadi wapi? Pale ukweni.
Aha.
Pale Buliaelu kwangu.
Mm.
Sasa naona wanaendesha pikipiki wanafanya nini? Wanalia. Yaani sasa mimi akili ile. Sasa tumeenda sasa tumeingia kile kijiji cha wapi? Kile nilichokuwa naishi sasa, nilichokuwa nimepanga.
Mm.
Naona shemeji pale alivyofika pale, kumbe wameshapigiana simu.
Mm.
Taarifa zimefanya nini?
Ushafika tayari.
Zimeshafika. Naona watu wamesimama njiani. Na wale ndugu wa mume wangu wanaitikiana kulia. Alafu nikaona shemeji ameongeza nini?
Spidi
Hapo ndo akili sasa ikaja. Kumbe nimefiwa mtoto. Nilishtukia kaka nimepiga yowe na nilikuwa nyuma, nilishtukia nimepiga kichwa chini nikaanguka kabisa kwenye pikipiki.
ya pikipiki.
Sikujitambua, wakabidi waniokote. Nimekuja kupata fahamu nipo hospitali. Yaani mimi nilivyokuja kupata fahamu nilikuwa na jeraha hapa, nimepasuka kichwa, nimeshonwa hapa kwa ndani. Na kuna sehemu tu hapa nilikuwa nimekwaruzika, yaani kwaruzika. Kafumwa madilipo huko, mimi nikaanza kutembea kwenda kwa mwanangu, ninalia njia nzima. Kaja wakasema huyu shikieni huyu ameshachanganyikiwa. Kwenda kukuta kweli mwanangu amelala kanyoka, yaani kama vile amelala. Aisee kaka, nililia. Yaani maisha niliyopitia, changamoto ninazopitia, watoto ninazaa ninalea kama sina mme, alafu leo mwanamke anakuja kunitolea matusi, tafikiri huyo baba ananisaidia. Nyumba napanga kwa gharama yangu, yaani nina pambo mwanaume tu daba wa kulala naye usiku ndani, ila sina pambo kama mwanaume anayejua uhitaji wa mwanamke. Nimo mle ndani kaka. Akaja yule mama aliyotoa kauli mbovu. Nikiwa mle ndani nimekaa. Maiti ilikuwa chumbani. Yaani sebule kama hii kuna chumba. Sasa chumba kilikuwa ni mkono huu. Wamefikia pale sebuleni. Watu majirani wamejaa. Pale pale mtaani kwake kuwa na wenga wake. Tulikuwa tunaelewana nao. Namsikia anaongea. Yaani kwanza mwili wote ulisisimka. Nilisikia kaka nimepandisha hasira. Nikamuuliza yule dada, huyo ni mama mkwe wako ni nani? Hakunijibu. Kamuuliza swali, mke wa Magoli, mke wa Wambura, ninawahoji, huyo ni mama mkwe wenu?
Mm.
Akasema ni yeye. Nikainama chini, sioni kitu chochote kigumu.
Mm.
Nikiangalia kona, wakati hicho chumba wanatunzia kama makoleo, wanatunzia kama majembe, mapanga, lakini hiyo siku havikuwemo kwa sababu ya msiba.
Huoni chochote. Wameshasafisha mama. Mm.
Nikibonyeza zile yule ndala nilizokuwa nimevaa ni zile yellow soft, zile nyekundu, kikaa hivi zina nabonyea, ambao siwezi kumzuru mtu yoyote.
Mm.
Yaani hapo nimeshavurugwa. Nilisimama nikamwambiaje, mama, aliyekufa hapa ni mwanangu, ni mwanao. Kwa nini umenihoji hivi? Si umetimiza ahadi yako? Sasa nauliza swali, subiri mjukuu wako afe. Kama mjukuu wangu, mwanangu amekufa, mamangu hajaja, wewe sina ukoo na wewe. Alafu cha pili, kama bibi yake upande wa mume wangu yuko hapa, kwa hiyo sina ukoo na wewe, naomba utoeke. Yaani kabla mama sijavurugwa, naomba ufanye nini?
Utoke.
Toeke kabisa.
Yaani utoke yani mlangoni kwake.
Yaani utoeke, yaani utoka ndani.
Mm.
Akatoka nje akafika akapiga mwano. Oh, nimeshikwa uchawi. Wewe mtu amekwambiaje naomba utoke ndani?
Mm.
Umeshikwa uchawi? Yaani unajihisi.
Mm.
Sasa pale mtaani si wanawajua?
Mm.
Akaita pale vijana wake. Fulani fulani Magoli Wambura, naomba mtoke. Tumeshikwa hapa uchawi. Nikafuatwa mle ndani na shemeji, alikuwa mbeba maiti. Shemeji, najua umefiwa. Hebu kuwa na hekima kidogo. Kabla hajakamilisha mada nikamwambiaje, subiri ufiwe uone maumivu ya kufiwa.
Sio mnachukulia kirahisi jambo likiwa kwa mwingine. Na wewe kama pamekushinda, naombeni mwanangu hata malalalo ya nzengo atazika tu. Sasa wakawa wameniona kama vile nimechanganyikiwa.
Nimechanganyikiwa.
Kaamua kuniacha. Kamfuata mume wangu akamwambia, mke wako huyu ameshachanganyikiwa. Hebu tunajua shida iliyotokea, hebu atupe muda. Mume wangu akaniita na watu wakanikalisha. Muda huo mamangu hata kuja hamna. Na sio eti pa kusema hivi eti nauli labda ina cost hela kubwa. 3,000 tu kuja pale nilipofiwa.
Na alikuwa habari hana anazo mamako mzazi.
Anazo mamangu mzazi.
Mm.
Hamna ndugu yote aliyokuja mimi, tofauti na mimi kama mimi. Kwa hiyo uzito pale ulikuwa wa kwa mume wangu. Ikabidi nifanye nini? Tulie. Sasa wale hawana dini. Umenielewa?
Wapi hao?
Mume wangu mimi.
Hawana dini.
Yaani dini zao ni hizo. Baba mkwe pale ni mlokole.
Mm. Mm.
Mama mkwe yule ni msabato.
Mm.
Marafiki zangu kila mtu ana kanisa yake.
Mm.
Mume wangu ni Mwanglikana.
Mm.
Umenielewa?
Wewe Muislamu.
Mimi Muislamu. Kwa hiyo pale hamna mtu. Kwa hiyo yule ni mtoto wao.
Mm.
Siwezi kuingiza nini mamlaka yao.
Mm.
Umenielewa? Yaani nina mambo mengi ya mtoto, sikutaka hata kuingiza kitu chochote. Maiti kalala. Kesho yake wakaja wakapima wanavyopima majeneza yao. Jeneza likachongwe. Mtoto kapimwa vizuri, kila kitu, futi kila kitu. Jeneza linaenda kupimwa, linaletwa. Jeneza likawa dogo. Jeneza likawa dogo. Likarudishwa tena. Jeneza limeenda kupimwa. Maiti imekuwa ndefu, jeneza limekuwa fupi tena. Mara hizi ya pili.
Mbele. Mm.
Watu wakaguna. Pale msibani wakaguna, yani kama vile drama fulani, watu wamejaa.
Mm.
So unajua kesho yake ndo mazishi, yani siku hiyo ndo mazishi. Yule mjomba wake na mume wangu, dada kakake na mama mkwe waliopo sasa huyo wa kambo. Akasema hapa hapa nalitengenezea hapa, akavunja jeneza hapo hapo akatengeneza.
Mm.
Kwenda kutengeneza tena jeneza likawa dogo, likabana, maiti ikawa ni kubwa.
Mm.
Kaka, nililia kwa uchungu. Nikasema sitaki mwanangu awekwe kwenye jeneza, sitaki. Nikapoteza nini fahamu kabisa. Yaani nikapoteza fahamu.
Network ikawa zero kabisa.
Yaani nikapoteza kabisa, yani sijitambui, yani hata ile kumbukumbu kilichokuwa kinaendelea ni nini. Wakaenda wakatengeneza jeneza mara ya pili, ya nne.
Mm.
Likatengenezwa hapo hapo, wakaundaunda sasa wanavyojua. Muda huo maiti inavuja damu tupu. Yaani mtoto amekufa, amelala, alifariki saa 7, saa 8, akashinda huo muda tuseme. Kesho yake maiti bado inavuja nini?
Damu.
Hata kusema eti mtoto eti amekakamaa kama maiti zinavyokakamaa.
Mm. Yuko flexible yani.
Yaani yuko vizuri tu na laini, mikono tu inaenda hivi. Nikapoteza pale pale fahamu.
Mm.
Baada ya kupoteza pale pale fahamu,
Mm.
sasa walitengeneza jeneza mpaka wakaenda kuzika, mimi sijitambui.
Mm.
Maana walitengeneza jeneza, walizika muda ya saa 9 nikimbilia saa 10 kulingana na mzunguko wa nini. Mimi sijitambui. Yaani nimekuja kupata fahamu saa 12 jioni nakimbilia saa 1.
Mm.
Nikakuta yani mpaka leo ukiniulizaga yule mtoto amezikwa ameangalizia wapi, sivijuagi. Nakuja kukuta tu mwanangu kalala pale,